Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah waliyi ni'ma adhimi lminna wassalatu wassalam ala sayidina Muhammad imami laimma wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala darbihi min ahli sunna, amma ba'du. Tuko katika kuendelea kueleza huququl walidain, haki za wazee wawili. Wazee wawili wana haki gani kwako? Birrul walidain, kuwatenda wema wazee wawili. Taatul walidain, kuwatii na kuwasikiliza wazazi wako wawili, kwa sababu Mwenyezi Mungu hataki kuabudiwa isipokuwa ni yeye peke yake, na Mwenyezi Mungu anataka wazee wako wawili, baba yako mzazi na mama yako mzazi, uwatendee wema, kwa sababu wao ndio sababu ya wewe kupatikana kwako. Lao si wazee wako wawili, wewe hungalipatikana katika dunia. Sababu ni wao, wao ndio sababu ya raha yako na nguvu yako. Wao ndio walokesha, kama ni mama kwa sababu yako, amepitisha masiku, amekubeba tumboni, amekuzaa, amekulelea, amekunyonyesha. Ikiwa baba amepata tabu kuzengea riziki, kuzengea maisha, kwa sababu ya kukuboreshea maisha yako na kuangalia mustakabala wako wa mbele utakuwa vipi, kutekeleza ndoto zako. Katika haki za wazee wawili, baadhi zao kuna mengi, ni taatuhuma wa talbiyatu awamirihima ma lam ya'muraka bilmasiyati, ni kuwatii wazee wako wawili na kuitika mwito wao wakikuita, wakikuhitaji saa yote kwa jambo lolote, si mchana si usiku, si kwa jambo zito, si kwa jambo pesi. Wewe utaitika mwito wao na utakuwa uko chini ya toa yao, unawasikiza wao wanataka nini wafanyiwe, wataka nini wapewe, wataka kuangaliwa na nini au kuangaliwa namna gani, mahitaji yao ni yapi. Wewe katika toa ya wazee wako wawili, madamu hajakuamrisha jambo la maasi, ndio huwasikiza. Jambo la pili yatakuwa ni atawadhu, lahuma, kuwanyenyekea wazazi wako wawili, wa muamalatuhuma birifqin walini, na kuamiliana na wazee wako wawili kwa upole na ulaini. Waamiliane na wao wazee wako wawili kwa upole na kwa ulaini, uwe mnyenyekevu. Ndio kama wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, uwe wewe usiwe na kibri mbele yao, usiwe jeuri mbele yao, inamisha shingo yako mbele yao, kuwa mnyonge mbele yao, sauti yako iwe chini mbele yao. Acha sauti yao ikiwa juu, sauti yako iwe chini, siwe juu yao. Wewe mnyonge mdhalilifu mbele yao, usionyeshe ya kuwa wewe una nguvu au kama wewe ndo waangalia au kwa kuwa wao wakuhitaji wewe, uoneshe kuwa wewe uko chini yao, wao wako juu yako. Atawadhu lahuma, Wa muamalatuhuma birifqin walini. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ni khafdhu sauti inda alhadithi maahuma, sauti yako iwe chini ukizungumza na wao, sauti chini kabisa. Tena istimalu adhabil kalimati, utumie maneno matamu, qaula lainan, maneno laini, qaulan karima, maneno ya heshima, maneno ya adabu, qaulan jamila, neno zuri, qaulan hasana, maneno ya kupendeza, maneno yaonesha kuwa wewe ni mtoto mzuri mbele yao. Kwa hivyo usiwatumie maneno mashupavu, maneno makali, maneno mazito. Usiinulie sauti yako ika sauti yako iko juu, sauti zao ziko chini. Wewe unaonesha unawaogopa wao, si wao wanakuogopa wewe. Ni uonesha kuwa wewe unawasikiza wao, si wao wanakusikiza wewe. Jambo la nne ni ihsanu taamuli maahuma khasatan inda alkibar, uweze kuamiliana na wao vizuri zaidi na uangalie zaidi, haswa wakiwa wakubwa. Imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma, wakiwa wakubwa ndio watu wazima, unatakikana uamiliane nao vizuri zaidi, ukae na wao vizuri zaidi, uwavumilie zaidi na uwabebe zaidi. Jambo la tano ni adduau lahuma birahma, ndio kaambiwa qul rabbi hamhuma kama rabbayani saghira, uombe Mwenyezi Mungu awape rahma, Mungu ahurumie, watakie rahma ya Mwenyezi Mungu, watakie maghfira katika uhai wa Mungu asamehe. Rabbi ighfirli walidayya, rabbi ighfirli walwalidayya warhamhuma, nisamehe mimi na wazee wangu na uwarehemu. Watakie rahma na sikitiko wakiwa hai, wakiwa wamekufa, uombe Mungu. Ala tusafira, na wala usisafiri safari ya kwenda kokote, hata kama mahali karibu, wasije wakasikia umesafiri bila kuambia, wataona vibaya na watakasirika. Kwa hivyo usisafiri ila biidhnihima, uende kuombe ruhusa, uombe ruhusa kama mke anavyoomba ruhusa kwa mumewe, na wewe ni mtoto uombe ruhusa kwa wazazi wako, nataka kusafiri, naenda mahali fulani. Je, wakikuruhusu nenda, haya. Wakikukataza basi wajue, uwaambie, sio wewe unajisafiria uenda utakapo, umefika mpaka nje Madubai, Maulaya na Amerika, hata kuaga wazazi wako. Pengine hata umeenda na haji, haji gani? Wazazi wako hata hawajui, wasikia kwa watu. Usisafiri ila kwa idhni yao, na wao waafiki wa muwafakatima, nenda usende. Akikwambia nenda, nenda. Akikwambia usende, hata kama ushakata tikiti, ushafunga na nguo, safari yako ishakwisha hiyo. Safari yako na amri wazee wako wawili, usende kokote. Jambo la saba ni antabira sadiqahuma au sadiqaihima, ni uwatende wema marafiki za wazazi wako. Wale alikuwa rafiki ya baba yako, basi ndo rafiki yako, ndo ami yako. Aliyekuwa rafiki ya mama yako ndo rafiki yako, ndo khalati yako. Wale wazee walikuwa na wazee wako ndo wazee wako. Wale waliokuwa na mama yako ndio makhalati zako na watu wako. Kwa hivyo watende wema wale waliokuwa marafiki ya wazee wako na uhifadhi heshima yao. Wahifdhu limakamihima, uhifadhi cheo chao na heshima yao, usiwavunje heshima mpaka wanasemekana mtoto wa nani yule, mbona uko hivi? Babake nani yule, mbona hana adabu hivi? Mamake nani, mbona hasikii hivi? Uhifadhi za heshima zao mbele ya mujtamaa, usiwe wewe wavundia, angalia mtoto gani yule, mtoto hana adabu hata kidogo, mtoto hana heshima hata kidogo. Usiwe hivyo, usiwavunjie heshima wazee wako. Kuna kuwavunjia wao direct moja kwa moja, na kuna kufanya mambo watu wakakusema vibaya mpaka wakasema wazazi wako, ule hakufundishwa adabu, ule hakuwa kadhaa. Hizo ni katika mambo ya Unataka uwafanyie wazazi wako wawili. Wazazi wako wawili unatakiwa uwatumikie kwa lolote, kwa hali na mali. Atakubebewa kitu abebee, atakusafishiwa nyumba asafishie, atakufuliwa nguo afulie, ataka kuogeshwa aogeshe, watumikie. Uangalie maslaha yao ya ugonjwa, uangalie matumizi yao, chakula chao, watakula nini, watalala wapi. Ni haki yako wewe, uangalie kama walivyokuwa wakikuangalia wewe, na hivyo hivyo wewe unaomba ruhusa kwa wao. Ukitaka kufanya jambo lolote lako usifanye bila ruhusa yao. Nataka kwenda kusoma mahali fulani, nataka kujenga, nataka kununua kitu fulani. Ufanye jambo lolote wewe bila kupitia kwao, ili wasije wakasikia umefanya kitu bila wao kujua, wakawa ni wenye kukasirika. Lazima wewe ni mwenye kuomba ruhusa. Na wakiwa wameondoka ndani ya dunia hii, basi bado una wema unafaa watendee. Watendee wema gani? Uombe dua, Rabbi fili walidharahuma, uombe istighfari, Mungu asamehe, usiache. Utoe sadaka kwa ajili yao, ukiwa na uwezo uhijie, uhiji kwa sababu yao, ufanye umra kwa ajili yao, na ikiwa na madeni yao basi uwakidhie, walipe madeni, usiwache madeni, kwa sababu madeni yao utajua wenyewe, utekeleze hivyo hivyo na utekeleze wasia wao. Walikusia kitu gani? Walihusia mfanye nini? Wasia zao muendelee nao, usiwache. Na yale mambo waliokuwa wakizoea kuyafanya na wewe yafanye, endeleza mambo yao yale alikuwa akiyafanya na wewe fanya. Wamezoea kufuturisha, endelea kufuturisha watu. Umeendelea kwa kujenga misikiti, endeleza kujenga misikiti na uunge vizazi vao. Wakiondoka mama yako au wakiondoka baba yako, ile familia ya baba yako au familia ya mama yako uiunge. Sasa basi, madamu baba yangu amekufa na familia yake ndio ishakufa, madamu mama yangu ameondoka na familia ya mama yangu ndio ishaondoka, waunge kama wao wenyewe walivyokuwa hai na zaidi, ndio wao watafurahika. Hiyo ni katika kuwatenda wema wazee wawili, na katika haki yako juu ya wazee wako wawili wafanyie, kwa sababu yataka ujue sana, sababu kubwa itakutia peponi ni wazee wako wawili. Wao ndio sababu kubwa ya kuingia wewe peponi, kwa sababu aljannatu tahta aqdami lummahati, pepo iko chini ya miguu ya kina mama. Sasa ni fumbo kuko kwa chini yao ndio upate pepo. Na mzazi baba ambiwa alwalidu wasitun min abwabi janna, baba ndio katikati yako na mlango wa peponi. Ima uende naye vizuri ndio mlango wako ndio peponi, au ule mlango wako wa kwenda peponi uufunge. Na ndio Mtume wakati alipopanda kitaraja akasikia sema amin mara kwanza, amin mara pili, amin mara tatu. Akaulizwa, mbona kusikia wafanya jambo basi kawaida? Akasema Jibril amenijilia akaniambia, bauda man adraka ramadhana falam yughfar lahu, amekalia mbali na rehema Mwenyezi Mungu yule atakayekupata mwezi mtukufu wa Ramadhani na asisamehewe. Na raghima anfu rajulin, amegagaa pua ule mtu na amekalia mbali ule mtu, man adraka walidayhi kilihima au ahadahuma, mwenye kuwapata wazazi wake wote wawili au mmoja wapo, falam yudkhilahu aljanna, asikuingize peponi. Kwa wewe umebahatika kupata wazazi wako na usio wewe ni kukuingiza peponi. Kwa hivyo pepo yako iko kwa wazazi wako wawili.
Na radhi za Mungu ziko kwao, ridha llahi fi ridha alwalidaini wa sakhtu llahi fi sakhatihima. Wakiwa radhi wazazi wako wawili, na Mungu atakuwa radhi na wewe, na wakikukasirikia wazazi wako wawili, na Mungu na yeye atakuwa na hasira na wewe. Na sababu ya mafanikio yako hapa duniani na maendeleo yako na umri wako kuwa mrefu, wa umri wa baraka, riziki zako kufunguka, ni wazee wako wawili. Ukiwatenda wema wazee wako wawili, basi riziki zako zitafunguka. Tunasema man arada an yubsata lahu fi umri wa yunsa lahu fi athari falyasil rahimah, yoyote mwenye kupenda Mwenyezi Mungu amkundulie riziki zake na apate umri ule kuwa mrefu, basi aunge kizazi chake. Sasa ikiwa aunge kizazi ya kunjulia riziki na kupa umri mrefu, umri wenye baraka. Je, ikiwa ni baba yako na mama yako, hao watakuwa ni bora zaidi na ni aula zaidi. Kwa hivyo tuwaunge wazazi wako wawili, na taka dua zao. Ukipata dua zao, basi wewe umefanikiwa fi dunia wal akhira, umefanikiwa wewe duniani na akhira. Taka radhi zao. Ukipata radhi za wazee wako wawili, wewe umefaulu hapa duniani na akhira. Na waweza kukwambia sisi turadhi na wewe, na waweza asikwambie, lakini wakawa na raha na wewe, hawezi kukukosa. Wanataka kukuona saa zote, wanataka kuwa na wewe, hukuwaudhi, hukuwakasirisha. Ile tayari huwa ni radhi, radhi kuwa wameondoka duniani na roho zao safi na wewe, hawana kinyongo na wewe. Duniani wameondoka, hawana kisongo na wewe. Duniani wameondoka, hawana hasira na wewe. Duniani wameondoka, hawakuudhika na wewe. Duniani wameondoka, wana mapenzi bado na wewe, wanakupenda katika dunia hii. Duniani wameondoka, wanakutakia kila la kheri na kila zuri. Basi hiyo ndio radhi. Na siku zote tuambiwe sisi, mwenye radhi hasumbuki. Waswahili hukuambia mwenye radhi hasumbuki. Kinyume chake ni asona radhi atasumbuka. Mwenye radhi hateseki, asona radhi atateseka. Mwenye radhi hana shida, hana matatizo, mambo yake yote huwa mapesi. Asokuwa na radhi mambo yake yote huwa mazito, atakuwa na shida na taabu. Mtume Mwenyezi Mungu atuwafikie katika kuwatenda wema wazee wetu wawili, na siku zote tuombe Mungu tusiwasahau kwa dua, kwa rabbi fili walwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Mungu nisamehe mimi na wasamehe wazee wangu wawili na warehemu wao wawili kama walivyonirehamu mimi nilivyokuwa mdogo. Leo tuachie hapa, kesho tutapenda kutoa viswa watu wawili watatu katika dunia ili tuchukue mifano. Watilka al-amthal nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun. Hii ni mifano upate kutia akili na ufikirie wale watu ambao kwamba walifanikiwa katika dunia hii, walitengekewa katika dunia hii kwa sababu ya wazee wake. Kabla kuangalia walioharibikiwa, tuangalie hawa waliotengekewa. Na Mwenyezi Mungu atujalie na sisi sote ni tuwe wenye kutengekewa katika dunia yetu na akhira yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alafu.